Karibu sana mtazamaji kwa channel yetu hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndo wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, kesi ya Bruce basi tunaona imezuka tena hivi sasa, na usisahau ya kuwa Bruce basi ni yule alikuwa blogger, mwana blogger ambaye alikuwa anafanya mambo ya wanasiasa siasa pande za Mombasa, na pia akapatikana kwa video zingine ambazo alikuwa anatukana kiongozi wa Mombasa ambaye ni gavana mstahiki gavana Mombasa Abdulswamad, ambaye alikuwa anamtukana vibaya sana mpaka akawa anamtukania wazazi wake pia. Na basi kitendo hicho basi kilimsababisha ikabidi basi akaja kanajisiwa akakuwa sodomized, na baada ya hivyo basi yeye mwenyewe akakiri ya kuwa mtu ambaye ametuma watu wao akaweze kumfanya kitendo hicho basi ilikuwa ni gavana. Naam, hivi sasa basi amejitokeza Bruce na kusema ya kuwa anaomba apate haki na watu ambao walimwahidi kumsaidia baada ya kitendo hicho basi ni kama hivi sasa wamemtupa na walienda wakamng'oa meno. Hivi sasa amekuwa kibogoyo na amesema ya kuwa hana hata shilingi ya kula, hana hata pesa ya kula, anaomba Wakenya wakaweze kumsaidia. Naam, basi kuna wanaharakati kadhaa ambao wamejitokeza na kusema kuwa watasimama na Bruce ili wakaweze kumsaidia akaweze kupata haki. Sawa ya kuwa basi kesi yake bado inaendelea mpaka sasa, bado haijafika mwisho, na mwenyewe anasema ya kuwa alifuatwa na pesa lakini akakataa, na anasema ya kuwa yeye hataki pesa, anataka haki ikaweze kufanyika upande wake. Na inasemekana basi alikuwa rafiki sana wa Sarai, na Sarai ni SG wa chama cha UDA, na pia alikuwa anataka ugavana Mombasa County. Basi alikuwa yeye ndio mtu wa karibu wa Bruce, na yeye ndio inasemekana alimwambia Bruce ya kuwa asichukue pesa bali aka hivyo hivyo mpaka akaweze kupata haki yake. Na maneno haya basi ni ya mwanadada mwingine ambaye ni mwanaharakati pia ambaye anaitwa Batuli. Nitaweka video yake hapo mbele ukaweze kumtizama na kumsikiza maneno anayoongea. Na pia Bruce, kuna video ambayo nilikuwekea hapo nyuma akiongelea kuhusiana na matatizo anayopitia hivi sasa, na pia ambao kuna video nyingine pia nimekuwekea hapo mbele ya wanaharakati ambao wamejitokeza, na pia kuna mwanadada mwingine ambaye pia naye huwa anafanya siasa siasa ambaye anaitwa Malsonko. Inasemekana ya kuwa ama kuna fununu ya kuwa yeye ndiye alimuuza Bruce, na baada ya hivyo basi akalipwa pesa na Abdulswamad ili akaweze kupeleka hiyo kesi hivi hivi ili Bruce akaweze kuonekana mrongo na wao wakaweze kuonekana wa kweli. Video zote nimekuwekea hapo mbele, make sure unatizama ndio ukaweze kuelewa story hii inavyoenda. Halafu comment yako basi nakuomba ukaweze kuniwekea hapo kwa comment section kuhusiana na swala hili. Je, ni kweli maneno haya yanayoongewa kwenye mitandao ama tu ni story za mitandao? Make sure na comment hapo chini kwa comment section, but kabla hujamaliza kutizama na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Mimi leo nimesema nitatoa video kwa sababu ya Bruce. Bruce, wacha kuwa mnafiki, wacha kuwa mbea. Na nyinyi ambapo mmeona hizo video za Bruce, msijaribu hata kutoa hata shilingi moja kwa huyo kijana. Bruce, unajua maana ya protection? Wewe uko katika hali ya protection kwa sababu wewe ni kijego ambao mtoto husikii, ukatoa meno yako ukasema mimi ndio huyo hapa. Unadharau mpaka wale ambao wamekuficha. Do you know the meaning of protection? Protection, hata sura yako itakana hata kuonekana. Na ukisema hisu kuhusu mambo ya meno, Bruce toka kitambo, hata kabla kitendo kija kufanikia, Bruce wa kitambo wewe ni mapengo. Vimeno vyako ni vyeusi vidogo kama vipande vya rosta. Vyeusi ti kwa sababu ya shisha, mogoka na vitu vya snacks snacks. Maana wewe ni teja kimpango, maana hata bugizi wala Bruce. Bruce wala vitu vyote. Bugizi wala ndugu yangu, mimi ndo nakujua. Zile nyeupe zile sijui zinaitwaje zile, ile nyeupe ile tembe kubwa ya tembe kubwa ya yellow. Wala. Mimi ndo nakujua, I know you very well. Ulikoko huna meno, ulikuwa na vipande vya rosta. Sasa umeambiwa uenda kutolewa meno, umetolewa moja moja, unkuja tayari umetoa pembe. Mama akaja kunisaidia, mama akaja kunisaidia. Alafu tena ulivyokosa heshima na adabu. Sio ulikuja ukamtaja Abdulswamad ametuma watu waje kurepa. Sasa untoa video wasema sina shida mimi na gavana Abdulswamad. Gavana wangu Abdulswamad sina neno na yeye. Mimi naomba tu wananchi wanisaidie na serikali nisaidie. Blalful wahid ndropet nyang'au. Paka ya mtu wewe. Kudhalilisha watu tu. Umerudi tena. Huyo huyo Mama Zamzam aliyokupeleka wewe hospitali, huyo Mama Zamzam.
Aliosababisha mtoka na mamake Abdulswamad, mama Zamzam ndo amenisababisha haya yote. Huyo mwanamke mmoja warudi wa mchamba sasa kwenye ma TikTok, kwenye magrupu na mchamba mama Zamzam sasa. Nilitaka biashara kata kunipa, nilitaka pikipiki kata kunipa, nilitaka nini kata kunipa. Huyo huyo mama Zamzam, yani unarudia tena wale wale waheshimiwa waliokushika mkono. Saa hizi hapo ulipo umebaki wewe peke yako. Watu wote umewatukana, wote wamekimbia. Bruce, chunga na hii kesi. Bruce, hii kesi itakuja kukulemea my friend kama utayumba yumba. Mara si Abdulswamad, mara mama Zamzam ndo amenituma, mara wananchi mnichangie, mara mwananchi sijui na majino manne. Tangu kitambo wewe huna meno, una vipande vya rosta. Ni msaada tu umeomba, ulikuwa uko utakosaidiwi. Sonko ya kutumia pesa. Meseji zako za M-Pesa kupitia Sonko mimi niko nazo. Unaenda ukiombaomba, msimchangie Bruce, you will never get peace until ile siku utakuja sema ukweli. Aliyekuambia umtaje Abdulswamad ni nani, then you will have your peace. Habari ndio hiyo. Na nimekasirika sana watu. I'm very very mad with this boy. Mimi ndo namjua Bruce than anyone here. I know Bruce, na nilikuja nikaongea hapa. Sasa hizi wale ambao wakipiga piga kelele hapo wako wapi? Si kila mmoja amemkimbia kwa sababu Bruce ni mrongo, ni mnafiki, ambe ambe, chokochoko, puzipuzi, nyonyonyonyo, kila kitu ni yeye mtu mmoja. Nimechoka. Nimechoka in the voice of Joffrey. Nimechoka kwa voice ya Joffrey, comedian. Na nisijali Rorosi.
Finally, maneno yangu niliyozungumza yamejipa na yamefanyika. Nakumbuka nikifuatilia story ya Bruce, nikiuliza, "What happened to Bruce? Where is Bruce?" Nikiuliza Team Sarai, kina Sabrina wakiniambia Bruce amewekwa mahali pazuri, amewekwa mahali pazuri, anapatiwa chakula. But I knew Bruce was not okay. Nikapitia katika kampeni wa Sonko. Wachaneni na ule mwendawazimu, kuna Sonko ana makampena wengi, sasa kuwataja majina. Akaenda akazungumza na Bruce, akajua what was happening. Bruce alikuwa anateseka. Bruce akawa anatumiwa pesa, anaitisha credit, anatumiwa nini na nini na nini. Bruce akawa anateseka. Nikaingia katika group ya Komboa Sarai Komboa Mombasa. Nikauliza Team Sarai, mulimpeleka wapi Bruce? Mnaona zile stori zote zilikuwa zinafanyika. Niliwaambia Sarai anamtumia Bruce kama bait na mkaona kama ni mchezo. Nendeni chini katika video zangu mkaangalie. Na it has happened. Mnafaa muelewe kitu kimoja, watu wa Kenya na watu wa Mombasa. We cannot allow people to break the law and justify it with politics. Days are gone where Kenyans need to be hurted, the law need to be broken. Why? Because of politics. Days are gone to sit around and watch what happened to Ezel Katana happening to someone else. What the county government of Mombasa did to Bruce, it was wrong. It was wrong. But right now, Sarai is sitting at the edge of the seat, is SG of the county. Let me tell you who Sarai is. Sarai is a coward. Sarai is a leaping dog who can go around sniffing meat, akishatupiwa anakaa anatulia na anakalia mkia. That is what Sarai is. Now if you think I'm wrong, ask Mohamed Ali, ask anyone, will tell you how Sarai is. Sisi 2022 tukikampenia UDA tukiwa huku, Sarai was playing to lose. And I saw Sarai sitting on that seat, nikajua Sarai, he knows that is not taking UDA in Mombasa anywhere. Mohamed Ali, Selina and other campaigners fought so hard to make sure Sarai kiti kimechukuliwa hapa cha UDA. Sarai did nothing. Sarai was already in the table with Alpha to give Abdulswamad the seat. Sarai alikuwa shakula dili kitambo, na hiyo tunajua na tunaingiana. Mohamed Ali knows about it. Tukashindwa tukiwa huku katika polling station twalinda kura za UDA, Sarai alikuwa nyumbani akikula. And we lost. We lost because of Sarai. Because alijua alikuwa anafanya nini wakiwa na kina Tony Jaramba and whatever. Now this is what I'm telling you. Bruce alikuwa anatumiwa kama bait. Abdulswamad alikuwa yuko tayari kulipa Bruce 5 million achane na hii kesi. Sarai went on akamwambia Bruce, usikubali kuchukua pesa, pigania haki yako. Akapigania haki because Sarai was buying time to dump Bruce to have a bargaining for Abdulswamad. Wakamweka ndani ya nyumba, wakamwachilia, wakawa wanamnyima chakula, akateseka, wame withdraw security, wamemdump pale Mombasa Law Courts. Why? Kwa sababu anajua Bruce ata feel vulnerable, atajiona yuko safe, atamwomba Abdulswamad msamaha. Kuna kitu kimoja mwafaa muelewe Mombasa.
Whatever goes on in Mombasa, whatever happens in Mombasa, there is only one cartel and one party. Those are the people who controls everything. And every cartel who is doing business in Mombasa has to go through one cartel. Na hivyo ndo iko. Na Sarai, whatever Sarai does in Mombasa has to go through this one cartel and this one family. Wao ndo wana call the shot on Sarai. The good thing, they don't call shot on Mohamed Ali. So Sarai akaplace Bruce as a bait. Alikuwa anataka kuzima ile kesi ya Abdulswamad kwa sababu Sarai, Abdulswamad wote ni kitu kimoja. Umenielewa? And that is why nyinyi mnafikiria kama kuna UDA kuna broad based. Hakuna. Right now Alpha anafanya vile anaweza Sarai akuwe governor 2027. Sarai akisha kuwa governor 2027 ataweka kura za Coast Region zote kwa basket moja for Ali Hassan Joho to use those votes in 2032 to be a president, because that is a dream, is dreaming that he'll be a president of Kenya someday. He will never. And I pray to God that Ali Hassan Joho will never make it to the presidency because he has no capacity of leading even flies, leave alone human. So hiyo ndio ngoma iko sahi. Alpha is on the seat collecting the votes of Mombasa to make Sarai the governor. After making Sarai the governor, Sarai will be here selling the narrative of Ali Hassan Joho to become a president in 2032. So kwa hiyo narrative yote he had to dump Bruce because hata kama Abdulswamad saizi amewanyima kina Alpha tenda, wamekosana, wamefanya nini, Abdulswamad ameamua aibe akiweka kwa mfuko yake, ampatii tena Alpha. Ni mtu wao end of the day, na kuna ile mtu wetu syndrome. They need to save Abdulswamad bad name comes 2027. Now you know very well Sarai comes to this. Sarai has no priorities. Sarai has no stand. He has nothing to believe in. And someone like that will compromise each and everyone to get what they want. Sarai is on top of the table. Amemtupa Bruce pale. Bruce amebidi aombe msamaha kwa Abdulswamad na amefanyiwa kitendo cha unyama. Let me tell you, hata kama Mama Nasimu alitukanwa, I don't care. She is not the first lady to be insulted. That is the line of politics. Mtoto wake aliingia kwa politics. Na kutukanwa Mama Nasim, hakuna mtu hajawahi tukanwa Kenya. Raila ashawahi zikwa kama mgomba ukaitwa Raila. Ruto ametukanwa huku kote. Hakuna mahali Ruto amesodomize watu, ameua tu watu, lakini hajasodomize mtu. Hakuna siku Raila alishika watu kwa sababu wamemzika kama mgomba, wakaenda akawasodomize. What the county government of Mombasa did was wrong. And we need to call it, it is wrong. Days are gone where Kenyans are going to be humiliated by politicians justifying the matusi. Bruce alitukana, alikuwa anafaa ashikwe aweke ndani. Campaigners walitumiwa, wengine wamepatiwa job county, expectorate, sijui expectorate. Walikuwa ndani ya nyumba wakicoordinate vile Bruce atachukuliwa naende akafanyiwa hivyo vituko. Ni wanawake ambao wanafanya siasa. Mlimuona ule mwanamke ambaye anajifanyanga mwendawazimu ambaye sahii anaambiwa sijui ana kibuyu mimba. Alienda akapatiwa 200,000. Yeye mwenyewe aliniambia, nimemrekodi hapa, I have the record. Alienda akapatiwa pesa na mamake Abdulswamad 200,000 za kudefend nani? Abdulswamad kwa media. Zile vituko zote alikuwa akifanyia, but they know that he was wrong. Alikuwa anatafuta tu Abdulswamad aonekane hajafanya, but we all know there is a rabbit hole somewhere which need to be sealed. We cannot say kwa sababu Bruce alitukana, we cannot say Bruce alifanya makosa. Hatuwezi sema kwa sababu ni siasa, what was done by Bruce was right. It was not right. Watu wanajiita sijui wako huku. Mimi I will always stand by what is wrong and what is right. What was done by through Bruce was right, was wrong. And one day, one day very soon, I'm going to make sure that Bruce get justice. Sitaki kujua ni stone gani nita stumble, ni nini nitafanya, but Bruce is the son of the soil. And whatever happened to Bruce was wrong. Team Sarai, munaweza fanya vile munafanya, but we know what you did. Mulikuwa mnaonekana Shanzu Locals, ilikuwa ni PR. Mulikuwa mnatafuta vile mtazima kesi mkijua bosi wenu atapokea pesa kutoka kwa governor. That is what happens. Now let me tell you something about Mama Zamzam you don't understand. Madam Zamzam anaweza portray kwa kiongozi, anaweza kuwa na different kutokana na women rep wengine. Amefanya kazi kushinda watu wengine, but ana wrong something wrong. Madam Zamzam ana tabia ya whining. She has hii tabia yake ya kuwhine. Na she wants to be validated by everyone. She wants to be this good angel. Yeye ni pamba nyeupe.
Kitu understand, Madam Zamzam, hakuna siku uta please watu katika hii dunia 100% wote. Wewe si Mungu, lazima una makosa yako. Na everyone who calls out your name, you look for someone to validate you. When I used to talk to Madam Zamzam, akitukana na kina Mishimboko, halo Batuli, salamu alaykum wa kumsalamu. Umeona kina Mishimboko hawanionei vizuri, wananitukana na kina bwanangu, kina Abdulswamad wanashinda huku akitukana mabwana zangu, akifanya nini? Akimaliza hiyo anakutumia shilingi 5,000 kwa simu. Akisha kutumia 5,000 kwa simu, ukiwa ni mjinga danda head, if you are gun to hire, utaingia kwa TikTok kama vile ule msichana anafanya, anatukana watu wote sababu ya Madam Zamzam. Hiyo ndio tabia Madam Zamzam anatumia. Mshaiona mtu blogger yote akitukana mtu kwa sababu ya Mishimboko? Kwa sababu Mishimboko, she does not care. She knows she's a bad leader and she cannot change that. Na ndio maana uone akiwa huko whine. Madam Zamzam, you need to stop whining. You are supposed to whine when you are in the bedroom. When you are outside the bedroom, you need to stop whining. Bruce is where he is today kwa sababu alikuwa anatumiwa na kampi ya Sarai na kampi ya Madam Zamzam. Madam Zamzam, today whatever Bruce is getting on her way, it is solely your fault. Wewe unajiita mama mzazi, unatuonesha watoto wako kwa TikTok, ila hali wewe unatumia watoto wa watu kudrive narrative. Ni uzuri gani unataka, Madam Zamzam? Eh? Wale unajua umeweka bwanako anachukua payslip na control ofisi yako. Kusemwa na counterparts wengine, lakini lazima usemwe. Hii story ya kushinda umetumia watu pesa waendelee kukudrive narrative ambayo unaumiza watoto wa watu, Madam Zamzam. There was a time, oh, unamjua MP wa Kisauni, MP wa Kisauni Batuli atakuumiza. I know what he does. Now I'm not here to be intimidated. So whatever happened to Bruce, it is Madam Zamzam.
Tumejua njia zote wanajaribu kumfikia Bruce ili wamzime, ili Bruce aweze kutoa kesi kwa kotini. Bruce alipokuja aliweza kuandika kwamba atakuwa na press hapa Uhuru Garden na ikasambazwa kwa mtandao zote za wanahabari. Press ilifanyika hapo Uhuru Garden. Baada hapo hiyo press ilipofanyika Uhuru Garden, Bruce aliitwa mpaka Mama Ngina Drive. Alipoitwa Mama Ngina Drive, ikawa sasa hii ya Gardens hiyo story haikuonyeshwa, lakini ya Mama Ngina ilionyeshwa vizuri sana. Tungependa kwamba apate haki yake na wasitumie kwamba Bruce ni mnyonge, ndio maana wanajaribu kila njia kumtumia, kumpa pesa ndogo ili wazime hii kesi ya Bruce. Sisi tunalaani hiyo kitendo na tunasema kwamba naomba kila kitu iwekwe wazi ili tujue mwisho wa hii kesi ya Bruce itaishia wapi, na ina ushahidi wote wa kutosha. Mimi naijua kwamba kuna ushahidi wote ya kutosha kuonyesha kwamba yale mambo alifanywa Bruce ni ya ukweli na ni kweli kabisa.
Bruce ni kijana na bado ni mtoto. Mulimfanya mukamuumiza, tukachukua hatua. Kama kweli you guys are not guilty, kwa nini mumtafute chini ya maji? Kwa nini mumtoe hapa Uhuru Garden kwa press yenye ilikuwa julikani, mumpeleke Mama Ngina? Why do you have to interfere with the DCIs? Eh? Wenye wako in charge of the courts, this case, mwapatie transfer. There are so many questions yenye tunahitaji majibu. And I'm calling upon the following leaders: Abu Joho, Hassan Omar Sarai, Arub Speaker, Joe Hassan, tunawahitaji hapa Mombasa mkapate kutusaidia. And Luhya community as all, naomba tusimame na mtoto wetu. Hatuwezi kubali mtoto wetu anateswa design hivi. Mwisho tutasikia Bruce amejiua, na hatutaki depression to that extent. Familia yake yenyewe inalia usiku na mchana. Tunashangaa kama kweli you guys mko free na hamna makosa, why are you interfering with this case? Sina mengi, ila nitaomba President Ruto, simama, simama, simama hapa, tunakuhitaji kwa hii kesi. Tunawaomba wale madisei waliopatiwa transfer wote waregeshwe katika hii kesi.
So tumechukua ile initiative ya kuandikia director wa Witness Protection Agency tukimuuliza maswali kadhaa kwamba ilikuwaje, na bado ile threat iko very visible kwa sababu tarehe 25 mwezi wa 9 ndio tunaenda hearing na ilikuwa afaa atestify hiyo siku. So sasa hii ndio threat iko very visible hata kushinda wakati ule. Hata kama ameviolate pengine jambo lolote lile, ange get in touch na sisi Kwa sababu sisi ndio ilikuwa tunamsimamia Bruce kutoka mwanzo. Sisi ndio tuliweka yale maandamano, tukalaani vitu vingi, they are so suspect. So director twamhitaji kulingana na ile barua within 3 days atujibu.
Mambo vile mambo imefanyika Uhuru Garden, imefanyika Mama Ngina, information zote niko nayo. Na huku mbeleni kama hii mambo itaendelea hivi, huku mbeleni nitataja watu wote wahusika bila uoga, bila fitina yoyote, kwa sababu tunataka hii kitu iishe Mombasa once and for all, mtoto wa mtu asifanyiwe hivi tena. Asanteni.
Haya, kesi ni tarehe 25 mwezi wa 9.
5, tukutane Shanzu.
Tukutane Shanzu.
Nilitumika kisiasa na wanasiasa walionitumia wameniacha. Mimi sasa hivi niko hoe hai, sina mahali pa kulala, sina mahali pa kula. Kuna dawa na meza za gums za meno, kuna dawa niliumizwa viungo vya mwili na meza. Nahangaika jamani, nateseka, niko na depression.